TV.
Mitihani ya kitaifa ya KCPE na KPSEA imeingia siku ya pili na shughuli hiyo inaendelea katika maeneo tofauti humu nchini, huku wanafunzi zaidi ya milioni 2 wakiufanya mtihani huo. Rais William Ruto pamoja na naibu wake Rigathi Gachagua waliwaongoza viongozi wengine serikalini kushuhudia kuanza kwa mitihani hii. Rais Ruto alikuwa katika shule ya msingi ya Joseph Kang'ethe mtaani Kibra hapa jijini Nairobi.
How are you?
Kwa siku ya pili, mitihani ya kitaifa ya KCPE na KPSEA imeendelea kote nchini, huku washikadau mbalimbali wa elimu pamoja na maafisa wa kiusalama wakijizatiti kuhakikisha shughuli yenyewe inafanikiwa. Rais William Ruto aliwaongoza viongozi wengine serikalini katika kushuhudia kuanza kwa mitihani hiyo, ambapo alizuru shule ya msingi ya Joseph Kang'ethe iliyoko mtaani Kibra jijini Nairobi na kusema usalama umeimarishwa katika vituo vyote vya mitihani nchini.
Bila ya mambo ya vurugu katika sehemu zote za Kenya, kila mwanafunzi apatiwe nafasi ya kufanya mtihani katika mazingira tulivu na mazingira yenye iko na amani. Na ndio sababu tumemobilize askari wengi kuhakikisha kwamba mambo ya mitihani inaendelea vizuri katika centers zetu zote.
Rais Ruto amewahakikishia wazazi wa wanafunzi wa gredi ya 6 katika mtaala mpya wa CBC kuwa hivi karibuni serikali itatoa mwongozo wa namna watoto wao wataendelea na masomo yao mwaka ujao. Kauli hiyo iliungwa mkono na naibu wa rais Rigathi Gachagua aliyeshuhudia kuanza kwa mitihani katika shule ya msingi ya Komarock hapa jijini Nairobi.
To look at issues CBC, to look at TVET, to look at university education. And this Friday we'll be giving the way forward after the president receives an interim report on how we proceed with the CBC and other reforms.
Hali kadhalika, naibu wa rais amewapongeza walimu kwa kujitolea kwa kazi yao na kusema kufikia mwaka ujao walimu zaidi ya 30,000 wataajiriwa kama njia moja ya kutatua tatizo la uhaba wa walimu nchini.
Shortly we will be agreeing on how to transit into the next level. A decision is going to be made in the very short term so that you can know next year, especially for those who are in grade 6 and grade 7, how they will move and transit to the next level.
Kwa upande mwingine, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi alikuwa katika shule ya msingi ya Kilimani katika kaunti ya Nairobi na kushuhudia kuanza kwa mitihani hiyo. Mtihani huu wa darasa la 8 na gredi ya 6 watarajiwa kutamatika siku ya Jumatano. Shadrack Simiyu, Runinga ya KU.